Katika faida tunazozipata kwenye aya ya 68 pia, yajibu ala almuslim an yuhadhira akhahu mimma yakhafu alayhi, inatakikana kwa Muislamu kumtahadharisha ndugu yake dhidi ya jambo analoliogopea, kwamba huyu kuna kitu kinaweza kukumpata. Ukienda namna hii bwana, usitembee na pesa namna hiyo, tembea na mabunda ya pesa na nini, mfano. Mtahadharishe asifanye hivyo. Au bwana, usipite njia hii, na kuona wapenda sana kupita wakati fulani barabara hii, njia sio nzuri, usifanye kitu fulani. Si kama kitu wajua alafu wewe wakaa kimya. Ni wajibu juu yako kumtahadharisha ndugu yako Muislamu dhidi ya kitu unachokiogopea juu yake na kumwelekeza kwenye salama. Fa inna ad-dina an-nasiha wal-muslim akhu al-muslim. Dini yote ni kunasihiana, na Muislamu ni ndugu wa Muislamu. Mpendelee kheri. Sio kashafikwa na jambo, mimi nilijua, maana vile nilivyomuona bwana nikaona mimi nilijua tu jamaa huyu hawezi kutoboa hapa. Faida gani sasa tena? Umeshindwa kumwambia ndugu yako ukamtahadharisha kwamba maslaki hii au njia hii, utaratibu huu utakuletea matatizo, mtu huyu atakuharibia. Mwambie, usimwache. Mimi nitaka aone mwenyewe. Si sawa. Labda mtu ana tabia ya ukaidi, ushamwambia, unamwambia, anabisha, mjuaji sana. Kwa hiyo ukataka afunzwe na ulimwengu, kwa kuwa maneno anaambiwa hayasikii, basi labda. Lakini kama ni mtu hajui, mgeni amekuja au hafahamu mambo, sio mgeni lakini mambo mengi hayafahamu, hafahamu watu, hajui historia zao, kila mmoja mdhanie vizuri tu, basi kumtahadharisha dhidi ya maafa au dhidi ya jambo baya ni wajibu wako wewe. Bwana, nakuona kuna mtu fulani, yule mtu si mtu mzuri. Zungumzeni mambo yote, lakini msizungumze mambo ya biashara. Atakuuliza sasa hivi, utakuwa hujasengenya. Kama kweli mtu huyo yuko hivyo, ndio mwenendo wake, na unaona kwamba kama vile amchemba chemba huyu aingie kwenye laini yake sasa, naye apige dharba, mtahadharishe, mwambie mapema kabisa, usikubali kufanya naye biashara au usikubali kufanya naye muamala isipokuwa kuona 1 2 3. Yule bwana hana kiwanja, atakutapeli. Naona kama atakuuzia kiwanja hivi, kama atakuuzia shamba hivi, mwambie mapema. Sio kwamba mimi nilijua, naona atakuingizwa mjini hapa nikaona isiharibu mambo ya watu. Mambo gani shekhe? Ad-dinu an-nasiha, al-muslimu akhu al-muslim. Kwa hiyo yajibu ala al-muslim an yuhadhira akhahu mimma yakhafu alayhi wa yurshidahu ila ma fihi tariqu as-salama wan-najat. Tumepata wapi? Katika aya 68 na 69, 68, 67, 68 tumepata faida hizo. Pia kikawaida tumeona kwamba al-akhu shaqiq faida ngapi? Na twenda tu 159, 160. Al-akhu shaqiq aqrabu mawaddatan wa aktharu mahabbatan wa ishfaqan min al-akhi li ummin au li abi. Kikawaida maumbile yalivyo kibinadamu, ndugu yako baba mmoja mama mmoja unampenda zaidi na utakuwa unamhurumia sana kuliko ndugu baba mmoja au ndugu mama mmoja tu. Hii limeonekana muamala wa Yusuf na ndugu yake Binyamin kwenye aya 69, walamma dakhalu ala Yusufa awa ilayhi akhah, walipoingia kwa Yusuf, Yusuf alimkumbatia ndugu yake. Walamma dakhalu ala Yusuf, si wote ndugu zake wale, walipoingia ndugu zake wote wale kwa Yusuf, awa ilayhi akhahu, Yusuf alimkumbatia ndugu yake. Qala inni ana akhuk, akamwambia mimi ni ndugu yako. Hili jambo lipo kimaumbile, hakataliwi mtu. Na hapo hapo nazalikana natija kwamba pia Kuna uwajibu mtu kumkirimu ndugu yake na kumfanyia khidma, hasa anapokuwa ndugu yake shaqiq, baba mmoja mama mmoja. Wa hadha min almawaddati warahma allati awda'aha Allah fi qulubi alikhwa alashiqa. Na haya yanakuwa ni katika mapenzi na rahma ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka katika nyoyo za ndugu baba mmoja mama mmoja. Katika faida tunayoipata kwenye aya ya 70, jawazu tadbiri alhiyal litahsili maqsudin mubahin. Jawazu tadbiri alhiyal, inafaa mtu kupanga njama kwa ajili ya kuyafikia makusudio yaliyo mubah, makusudio yaliyo halali, jambo la halali lilifikie. Falamma jahazahum bijahazihim ja'ala as-siqayata fi rahli akhihi. Sio tumesoma aya hiyo? Akachukua ile pishi ya mfalme akaiweka katika mzigo wa ndugu yake. As-siqaya tukasema ni pishi ya mfalme ambayo alikuwa akipimia chakula na kia vile vile akinywea maji. As-siqaya akaichukua akaitia katika mzigo wa ndugu yake. Thumma adhana muadhdhinun ayyatuha al-'iru innakum lasariqun. Kisha mnadi mwenye kunadi akanadi akasema, enyi wasafiri nyinyi, enyi msafara wenye msafara wa chakula nyinyi wasafiri, nyinyi ni wevi, mmeiba. Pale ametumia hila Yusuf alayhi salatu wassalam ili afikie malengo muhimu ambayo ni mubah. Malengo yenyewe ni kumbakisha ndugu yake katika nchi ya Misri. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala anasema wa fihi jawazu at-tawassul ila al-aghrad bil-hiyal, na ndani yake kuna ushahidi wa kufaa kuyafikia malengo kwa kutumia njama na hila, idha lam tukhalif shari'atan, ikiwa hizo hila hazijapingana na sheria. Usije kutumia njama na hila ambazo kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani yake kuna taaddi ala huquqi nnas, mtu kuzivunja haki za watu na kuvuka mipaka na kufanya dhulma na mfano wa mambo kama hayo, haifai. Muda wa kuwa haipingani na sheria hila hiyo itafaa, wala haipingani na asli, haivunji msingi wowote katika misingi ya kisheria, itafaa. Sawa. Kuna maneno pia Ibn Qayyim amezungumza maneno mazuri katika jambo hilo, lakini tukirefusha maneno kwenye kila kipengele faida zitakuwa chache. Katika sheria kuna kitu chaitwa al-ma'aridh. Al-ma'aridh, sio wenyewe wanasema al-ma'aridh manduhatun 'anil kadhib. Ma'aridh mara nyingi inakuwa ni mafumbo, watumia maneno yani bado hayajang'aa katika maelezo kwamba akakusudia nini, imekuwaje. Istimal al-ma'aridh inda al-haja, kutumia vinaya na kutumia mafumbo. Sawa. Kuna nafasi ya kuepuka uongo. Kwa mfano, mtu akwambia hebu nipe 10,000 hapo, akuelekeza kwako, nipe 10,000 hapo, angalia kwenye mfuko, sina bwana, sio sina bwana, na wewe unaonyesha kwenye mfuko kwamba hamna kitu hapo, lakini huku kuna 50,000 30 ziko kwenye mfuko mwingine. Hiyo tu al-ma'aridh. Sasa al-ma'aridh ala ma yusaddiquka akhuk, vinaya vinakuwa juu ya vile anavyokusadikisha ndugu yako. Kwa hiyo ukitia kiapo kwamba wallahi wa billahi sina, akaelewa kwamba wewe huna kabisa hapa mpaka nyumbani, utakuwa umedanganya. Lakini kama hukutia kiapo ukasema tu bwana sina bwana, mara nyingine, wakati huku ndani umefutika kwenye wallet yako na laki ziko pale, unakuwa umeuepuka uongo kwa sababu hukuleta kiapo. Sasa pametumika maaridhi pale wakati Yusuf akiwasemesha ndugu zake. As-Saadi asema wa minha isti'malu al-ma'arid 'inda al-hajati ilayha, na katika faida ni kutumia mafumbo wakati yanapohitajika, kwa sababu katika mafumbo kuna kuukwepa uongo. Wa dhalika min wujuh, minha qawluhu, miongoni mwa hizo auju ni kauli yake aliposema qalu jazaohu man wujida fi rahlihi fahuwa jazaohu, malipo yake ni yule ambaye kimepatikana katika mzigo wake, yeye ndiye atakayekuwa malipo yake, yeye ndiye atakayefanywa mtumwa. Kadhalika najzi dhalimin. Walam yaqul saraqaha, hakusema kwamba malipo yake yule ambaye amekiiba, ameiba, kwa sababu hakuiba. Kwa kusema jazaohu man saraqahu au man saraqaha fahuwa jazaohu, hakusema hivyo. Man wujida, pamoja na kwanza biu ilipigwa hivyo, ayatuha al-iru innakum la sariqun, lakini Yusuf baada ya hapo hakutumia kwamba nyinyi mmeiba. Kwa hiyo yule atakayekuta aliyeiba ndio hakusema hivyo. Yule ambaye kimekutwa chombo kwenye mzigo wake, yeye ndiye atakayefanywa mtumwa, tutamchukua yeye. Umeelewa? Mtu anaweza kusema lakini sasa hapa katika hili inna hadha ittihamun lilbari, hapa kuna kutuhumiwa mtu asiye na hatia. Manake baadaye sasa ikaonekana kwamba ni huyu na huyu hana hatia, mbele ya macho ya watu inaonekana kweli kaiba. Wanasema innama fa'ala dhalika biidhni akhihi wa ridahu. Yusuf alishazungumza na ndugu yake, ni mpango walipanga, alishazungumza na ndugu yake. Wa idha zala radhiya almajdhur. Umeelewa? Lakini kutumia mafumbo wakati mwingine yanahitajika ikiwa unataka kukwepa uongo, lakini ujue namna ya kutumia, kwa sababu uongo ni kitu kibaya. Na Yusuf alikaa na ndugu yake pembeni, ndio maana hakuhamaki ndugu yake. Kuna karaini nyingi za kuonyesha kwamba huu ni mpango wake. Kadhalika kidna li Yusuf, alipanga njama, ndio maana wala hakuhamaki. Nyinyi ndeni, angekuwa ni mtu mwingine angeweza kulia pale, sasa babangu itakuwaje na nini. Sasa asimtie wasiwasi, sisi tutapanga mpango, utabaki hapa. Katika faida nyingine kwenye aya ya 71 sasa tunakwenda, albari'u wathiqun min nafsi jari'un fi qawli wa tasarrufi. Siku zote mtu akiwa hana hatia anajiamini. Mtu akiwa hana hatia huwa anajiamini, anakuwa jasiri kwenye kauli yake na hata vitendo vyake. Ole wako uwe mtuhumiwa alafu uwe ni kweli, unakuwa hujiamini. Tukikutazama tu namna una wasiwasi tayari, wamejua imekuwaje sasa, una wasiwasi, hata maneno yako hayako katika. Lakini ukiwa huna hatia unajiamini, hata kama kuna jambo kubwa la hatari wewe ulijua, lakini mimi sina hatia, kwani kuna jambo gani jamani? Haya, mimi sijafanya. Siku zote mtu ambaye hana hatia anajiamini. Tunapata katika hili katika maneno ya ndugu zake Yusuf, qalu wa aqbalu alaihim madha tafqidun, kwa sababu wajua sisi hatuna hatia, hatujaiba, hiyo tu haiko kwetu. Kumbe kuna mpango ulishapangwa pembeni, wao walikuwa hawajui, lakini walikuwa wanajiamini na wakaleta maneno pale ya kuonyesha ya kwamba atakayekutwa basi afanywe kadha wa kadha. Wanajiamini kwa sababu hawana hatia, na ndivyo, hiyo ndio kawaida. Kwa hiyo ukishakuwa katika mambo ya qadha, wewe ukawa unahukumu watu, ni kadhi au mtu akusikiliza kesi, malalamiko ya watu, hili utaligundua katika mazungumzo ya watu. Katika faida tunayoipata na ni katika faida za kisheria, aljual, jawazu aljual lidharura, kufaa kuweka malipo ya kukitafuta kitu kilichopotea kwa dharura. Jamani, nimepotewa Na kitu fulani, imepotewa na kitu changu fulani, atakayekileta tutampa zawadi kadhaa. Usiseme donge nono, hakuna mambo ya donge nono, sema ngapi. Wewe utangaza donge nono, ukifika pale mpa mtu 10,000. Hatujasema sisi ngapi, sema donge nono tu. Sasa takiwa isemwe ile zawadi, na ni jambo linalofaa ikiwa hakuna budi, kwamba mtu atakayekileta kitu hicho atapata zawadi yake kiasi kadhaa au kitu kadhaa. Inaitwa jual au juala au jiala katika mlango wa kisheria. Sawa, tunalipata wapi ile jamaa? Aliposema katika aya 72, waliman jaa bihi himlu ba'irin, na atakayekileta hiki chombo atapata twika ya ngamia, atapata shehena nzima ya ngamia ya chakula. Himlu ba'ir, waliman jaa bihi, atakayekileta hiyo sua almaliki, chombo cha mfalme, pishi ya mfalme, atakayeleta. Waliman jaa bihi, na atakayeleta himlu ba'irin, atapata pishi ya ngamia, yani shehena ya ngamia, twika. Utapata mzigo mzima umefungwa kwenye ngamia pale wako, malipo. Umefahamu? Kwa hiyo inaitwa jula, pia inaitwa jiala. Faida nyingine, mashru'iyatul kafala. Kuna kitu kinaitwa kafala, kumleta mdaiwa, kumleta mlalamikiwa, sawa, au kulidhamini deni, kudhamini mali, yote hii inakuwa inaitwa al-kafala. Pamoja na kwamba kafala inatumika katika abdani, sawa, kwamba ya kafala, na dhamani inatumika katika ayani, katika mali, inaitwa dhamana. Sasa kafala inafaa, kafala ipo katika sheria, ndio maana akasema wa ana bihi zaim, wa ana bihi zaim. Kwa wale ambao tumefuatilia darsa tukasoma tafsiri yake, tunalifahamu hili, na hili linawafaa zaidi tulabul ilm, na hasa waliosoma fiqh kwenye vitabu vya fiqh sheria ya Kiislamu, wanafahamu tunaposema maneno haya, mambo ya kafala, mambo ya jiala, wanayafahamu vizuri. Katika aya tunazozisoma ikiwemo aya ya 72 pia 73, labda 73, kuna jawazu alhalifi billahi ta'ala lilhaja au liithbati albaraa. Inaonyesha kwamba katika faida kuna kufaa mtu kuapa kwa jina la Allah panapohitajika, au kuapa kwa jina la Allah kwa ajili ya kuthibitisha kuwa wewe huna makosa. Inafaa, kwa sababu mtu hafai, haitakikani kuapa hapa ovyo. Fala tuti kulla halafin mahin, usimtii kila mwingi wa kuapa. Kuna watu kila kitu anaapa, wallahi mimi wallahi nilikwenda, wallahi mimi nikarudi, wallahi, yani kwenda kurudi kula kila kitu wallahi, auza wallahi, anunua wallahi, wallahi hiki kitu kizuri kabisa, utakuja kuniambia mimi wallahi. Sasa kwa lazima uwape ha? Kidogo kasha hapa, fanya hivi hapa. Hiyo sio katika tabia nzuri na si mwenendo mzuri. Lakini panapohitajika uwape ukaapa. Kula kiapo ni jambo jaiz katika hali kama hiyo, au kuthibitisha kwamba mimi sina hatia. Qalu tallahi laqad alimtum ma ji'na linufsida fil ard, tuapa nyinyi mmejua kwamba hatukuja kuwafanya uharibifu katika ardhi. Na kwa aya hii inaonyesha kwamba asariqa min akbar anwa'i alfasadi fil ard, wizi ni katika ufisadi mkubwa unaopatikana kwenye ardhi, wizi. Sawa, asariqa min akbar anwa'i alfasadi fil ard, ndio maana akasema ma ji'na linufsida fil ard. Lakini pia idha tuhima almuslimu bituhma wa huwa minha bara'un Muislamu atakapotuhumiwa kwa tuhuma yoyote na ili hali yeye yuko mbali nayo, fa alayhi an yuwajiha al-batil bilhaq, basi ni wajibu juu yake kuielekea batili hiyo kwa haki, aifunje batili hiyo kwa haki. Watuhmata binnafi, na aielekee tuhuma hiyo kwa kuipinga. Sawa, ni haki yake kufanya hivyo. Aliposemaje? Qalu tallahi laqad alimtum ma ji'na linufsida fil ard wama kunna sariqin. Faida ngapi tayari? Zimefika ngapi? Na 169. Tumalizie moja tu. Faida moja ya 170 itakuwa nitakwenda kwenye aya 77. Nitakuja kurudi tena mara nyingine kwa sababu itakuwa na maelezo sana. Aya 77. Ala almu'min, kwanza ni wajibu kwa Muislamu mu'min wakati wa kukasirishwa na kughadhibishwa, basi kupokea makasiriko yale kwa busara na upole. An yahlum inda alghadab wa tawjihu aladha ilayhi min qibali almusii au tahammul aladha min qibali almusii idha kanat alisaatu shakhsiyya. Kuna kutahamali au kuhimili kule kukosewa adabu au kufanyiwa vibaya, kutendewa uovu, kutahammal itakapokuwa ni katika jambo la shakhsia, jambo binafsi. Pale aliposema in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablu faasarraha Yusuf fi nafsi. Yusuf akalifanya siri katika nafsi yake, akosewa mbele yake kwamba huyu mtoto huyu kama kaiba huyu kaka yake alishaiba hapo kabla ya hapo, lakini Yusuf pamoja na mamlaka alionayo akakaa kimya, akawasikiliza tu, hakutaka kutumia nguvu za dola alizonazo pale kulipiza kisasi. Kwa hiyo ni vizuri watu wakajifunza katika hili, kutoifanya intiqam katika umuri shakhsia, na mtu kuwa na busara wakati wa kughadhibishwa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Tutakuja kuendelea inshallah na aya hiyo ya 77 na nyuma yake kidogo kwenye darasa ya kesho. Pengine kesho tukafikisha 200. Leo tumetoka ngapi? 140 na ngapi? 46 au 48? Haya, mpaka 170. Kwa kesho inshallah tutapata faida kama ni 30 au 40, zitakuwa zimetimia 200, deni itakuwa limeisha hapo. Nyingine mtakwenda zitafuta wenyewe. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ushapata njia ya kukwepa mzee? Hairuhusiwi. Hairuhusiwi kukataa, itabidi utoe tu. Si unayo? Toa. Una vipi na kitu unayo mzee? Ukisoma sana utajua. Hizo ni njama za watu waliosoma. Sasa wewe usoma sana utajua. Kama unataka kusoma tafuta hela tu. Watu wakikuomba wape. Haya, maswali mengine tutakuja kuyajibu mara nyingine insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.